محمد بن عبد الله رسول الله الموهوب من ربه أفضل المعارف وأشرف العلوم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أهل الشجاعة والفهوم والتابعين لهم بإحسان إلى يوم اللقاء المعلوم. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu, hususan kwa siku yetu hii ya leo Alhamisi, huwa tukisomeana mada ya mbadiliko wa ahwali za zama mbalimbali ambayo inaitwa fiqh tahawulat. Tupo katika kuonyesha kwamba haya mabadiliko ya zama yameelezwa na Qur'ani na pia yameelezwa na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio tu katika maudhui hiyo, na walillah alhamdu tushaona katika Qur'ani kwamba yeyote atakayesoma Qur'ani litaamuli, kwa kuzingatia na kuingia deep, atakuta Qur'ani yote mashhun biajaibi at-tahawulati wal mawaqif, kwa mambo ya kustaajabisha sana, kwa mambo ya kushangaza sana, kutokana na hizi hali ambazo sisi tunaziishi. Na tulionyeshea juzi, wiki iliyopita, jana kidogo, kisha tukaingia sasa upande wa sunna. Tukajaliwa kwa jana kusoma hadithi moja ambayo inatudhihirishia kwamba ikiwa inafika zamani sasa zitadhihirika fitna nyingi na mambo mengi ambayo mabaya ambayo hayapo katika misingi ya kidini, basi tujitahidi kudhihirisha ilmu ili kukataza mambo kama hayo yasiendeleze kuleta fitna. Kama hivi leo baadhi ya mashehe zetu, baadhi ya watu wenye busara huzuia mijadala ambayo isiyokuwa na maana, kwa sababu inazidi kuendeleza fitna, kwa sababu masala ni ikhtilafia, hayana haja sana kupingana na kubishana, kwa sababu qaida alqawaid ilmiya wahid minha inatuambia kwamba la yunkaru almukhtalafu fiha wa innama yunkaru almujmau alaiha, kwamba siku zote masala ikiwa yamekhtalifiwana basi halifai kupingwa. Watu wamekhtalifiana rai, na haswa rai inazingatiwa na wale wanachuoni waliobobea, ambao Mwenyezi Mungu anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wale wenye fani ya majambo ikiwa nyinyi mmejingika, ikiwa nyinyi hamjajua kwa yale ambayo yanaendelea. Kwa hiyo wao wamepishana katika kutoa masala, yote ni kheri, kwa sababu kuna baadhi ya wakati huwezi kufuata hivi na una hali ya kufuata vingine, inakuwa wepesi. Ad-dinu yusrun, dini ni nyepesi, wala tuasiru, wala usifanye uzito. Kwa hiyo ndio inakuwa haihitajiki. Wa inma yunkaru mujma alaiha, lakini inapingwa kile kitu ambacho watu wote ijma wamekusanyika, wamepatana, wameelewa ni hivyo. Kama leo uwezo ukaja ukatuambia kwamba kuna swala tano, kasi tunajua swala za faradhi ni nne. Hivi ni vitu mujma alaiha. Kuna masala yamepishana watu, kuna masala tawassul ikhtilaf, kuna masala ihtifal bil maulid ikhtilaf, kuna mengi. Kwa hiyo haina haja kwamba ukaa ukaanza upinge ukadha. Ibdai rai wal fikra, dhihirisha rai yako na fikra yako, lakini ma tasamuh lil akharin, pamoja na kusameh, kuwasamehe watu wale ambao walienda kinyume na rai yako na fikra yako, kwa sababu fitna isiendelee. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia namna hiyo. Tukiendelea na hadithi nyinginezo ambazo zinaashiria Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia itakuja wakati ambayo ni hadithi ipo katika Musnad Imam Ahmad na Sahih Ibn Hibban pia ameitoa hadithi kama hiyo, kwamba nasema kwamba wama sun'atu fitna, haikutengenezwa fitna yote, mundu kanat dunya, tangu ilipoumbwa dunia, saghiratun wala kabiratun. Saghiratun kabira itakuwa naati ya fitna, sio ismu ya kanat kwa wale wenzangu ni wanafunzi. Kabiratun wala saghira, saghiratun wala kabiratun, iliyokuwa fitna kubwa au ndogo, illa tattadhi'u li fitnati dajjal, isipokuwa inaunda, inaweka tayari, tattadhi'u wa ain, inaweka tayari na naunda mrorongo wa fitna ya ad-dajjal, yule ambaye muntadhar, anaosubiriwa. Muona hapo kwamba ukiangalia hadithi katika hali zetu, madajjali washatuma cheni zao, washatuma dajjali kashatuma posti zake, dajjali kashatuma channel zake, watu wanaanza kuwa affected na hizo channel ambazo amezishazituma dajjal, kutokana na hadithi hii kwamba hakuna fitna yoyote inayoanzishwa tangu kuumbwa dunia, mtu anatuambia iwe kubwa iwe ndogo, isipokuwa inatumikia mfumo wa nani? Wa Dajjal. Tuangalie tu fitna za mitandao, tuangalie pia fitna za hii globalization, utandawazi, kwa sababu yanadhihirika mazuri, lakini ndani yake yanakusudiwa pia mabaya, kwamba kuna watu wamekaa special kuharibu wenzao kwa kutumia ile mitandao, na hasa sana kuwaharibia, wanaanza na ile yani generation ya chini kabisa, yani age ambayo iko chini kabisa, ambao watoto wadogo, vijana. Kwa hiyo wakishawaharibu wale, kesho kuna taifa gani tena? Kwa sababu taifa lishaharibika. Sigharuna al-yawm rijaluna al-ghad, wadogo wetu wa leo kesho ndio vidume vyenyewe, ndio wenye kusimamia mambo. Sasa kwa watu katika hii mitandao wamechukua khas kamba ya Dajjal na Ibilisi kutuhangaikia. Leo inaweza kufika mahala wewe unasoma Qur'ani, ndani ya huo msahafu unaleta vitu vya vichekesho vibaya kabisa, vituko vituko vibaya, kuonyesha tu kwamba wewe ushughulishwe na ile Qur'ani yako. Si ndio tunasema kwamba maendeleo, kwamba simu pia inakuonyesha kitu kizuri. Miongoni mwa watu tunayo mashafu ndani ya simu, wewe ukafungua ukasoma, mara unaletewa tangazo la kamari, mara unaletewa picha ovyo pale juu inapita kama kukushawishi kwamba uache ili ushughulike na kitu kile. Ndio wanavyofanya namna hiyo. Kwa hiyo lazima sisi kama Waislamu tutanabahi kwamba huyo ndio Dajjal, kashatuma maajensi wake waje wanafanya kazi, yeye mwenyewe yule physically ajaja. Ni katika moja ya alamatu as-saa. Ndio maana tukasema kwamba hii ilmu ya fiqh tahawulati, kujua mabadiliko ya nyakati ya zama zako ni kitu muhimu sana, kwa sababu Mtume swalla salam kaeleza hayo. Aya za Qur'an pia zinatubainishia, zinatupa ishara mbalimbali kwamba mambo haya yapo. Njia nini ya Dajjal? Utaona kwamba ukitokuwa makini unaweza kwenda kutumikia ajenda za watu ambayo sio wako. Hii ndio ilivyo, lazima uwe makini sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anatuambia. Juzi nimesikia jambo linafanywa takhtiti, nafikiri wengi wetu tunajua, wale wanaofuatilia fuatilia au wanaopata muda wao mchache kwa kuangalia, kuna series katika television channel zetu hizi, ikiwa ya Azam mojawapo, inaonyeshwa hii series kila saa 4 mpaka saa 5, ambayo ni yani ya Utugu. Imekwenda hii sasa, wameombwa kwa njia ipi? Kwamba kwa maana kwamba watakosa wapenzi. Sasa wanaenda kuisimamisha, wanaisitisha.
Kwamba isiendelee. Kwa nini? Oh, channel yako haipendwi kwa sababu imewekwa ya mambo si yataleta fitna. La, kwa sababu ilipokuwa imefikia kutekwa Constantinople ndio Uislamu sasa ukadhihirika kwa ile namna tunayoitaka sisi tuishi, sio ule Uislamu wa kidarueshi. Baada ya kutoka Constantinople ukawa Uislamu sasa unajenga mamustashfayati, unajenga mahospitali katika Ottoman Empire, unajenga mahospitali, masajidi zinawekwa sehemu institutions za kusoma sehemu mbalimbali. Sasa Uislamu ndio umeteka sasa, dunia iko katika namna ya Uislamu. Sasa wao hawataki kwamba kuona Uislamu kumbe ni kitu kinachotakiwa kutengeneza dunia, kwa sababu washaika propaganda yao kwamba Uislamu ni uadui, si kitu kinachofaa. Kwa hiyo yani kipengele kinachokuja itakwenda kufikia hapo. Ikishamalizwa hiyo programu hapo, yanakuja ni mambo ya kuonyesha kwamba Uislamu wetu uko sawa. Sasa kwa mfano zile series tunasema ndio kutumia technology kueneza dawa kwa teknolojia yetu, ingawa hawaendi ile sahihi, lakini kuna watu hawezi kusoma kwa sababu ile utugu imeandikwa kitabu kinapata kama hivi nilichokishika mimi, kuanzia ilipokuwa Uislamu umepata udhaifu katika khilafa la nne mpaka kuja Ottoman Empire ukaona nguvu, ulifanya nini, ukaenda mpaka Uislamu ukarudisha hadhi yake, alafu ukaja ukapokonywa. Wanarudisha sehemu ambayo pale Waislamu watakuwa sawa na delay delay, wanarudi wanafuata wasiokuwa Waislamu, na hivyo ndio mbinu zao. Sasa mtu kama Muislamu usiotambua masomo kama haya na unawakubalia na wamekubaliwa eti kwamba within 24 hours kwamba haipendezi TV wala hairidhishi, isipokuwa hiyo 1 hour tu ndio imepelekea kwamba TV ile haipendwi, haitakiwi, kwa sababu imeweka ile filamu, imeweka ule mchezo. Ni kwamba ile lan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawataki kwamba waone Waislamu wako katika ile piwa ya Uislamu wao, kwa sababu Uislamu sio kwamba tunaswali na kufunga tu, kuna mambo ambayo Uislamu umeenea, yani umeeneza mambo ya jamii yote yanatakiwa yashughulikiwe na nini? Na Uislamu. So Uislamu ndio nyuma, watakuwa mbele. Sasa ile technology imekuja, kwa mfano wengine hawezi kusoma vitabu kama hivi, lakini atajifunza, kumbe Uislamu ulikuwa hivi, ulikuwa sio unaangalia kadha, ulikuwa unaangalia haki sehemu ambayo ya usawa unaenda kwa usawa, sehemu ambayo sio ya usawa unaenda kwa usawa. Kumbe na wao wenyewe ni wakorofi, ili kujua itawapelekea. Sasa saa moja tu ndio ipelekee TV haitakiwi, na yule mtu ukubali. Wewe bilioni alizoko nazo kwa saa moja ndio utapoteza nini? Lakini kwa sababu hajui ile Uislamu wake, anatumikia ajenda ya watu wengine. Na hizi ndio mbinu za nani? Za Dajjal zishaanza kuja. Hawaridhii bwana, hawaridhii Mayahudi wala Manaswara kuona nyinyi Uislamu mnashika nafasi, kwa sababu mshadanganywa na mshaambiwa kwamba Uislamu ni kitu kibaya, Uislamu ni mambo ya ugaidi, Uislamu ni haufai, Uislamu ni kadha wa kadha. Wakati ukiangalia kitabu cha Qur'ani kiko tofauti. Uislamu ndio unapigania amani, lakini umefanya juhudi mpaka miongoni mwa Waislamu ndio imekuwa sehemu ya kuvunja amani. Ni juhudi za maadui wa Kiislamu tu. Ionekana, umeona wenyewe kwa wenyewe wale wanauana, umeona wenyewe kwa wenyewe wanafanya hivi, umeona wenyewe kwa wenyewe hawapendani, umeona wenyewe wanabishana wenyewe mambo yao wenyewe, huyu maulidi, huyu tawasul, huyu kadha, huyu kaburi, umeona. Hizi ni mbinu zimefanya kwa sababu ikhtilafu haijaanza hapa, imeanza kwa masahaba. Walikhtalifiana masahaba na wakakutana, mtume anarudisha sawa. Walipokufa mtume swalla salam, wakawa wenyewe wanarudishana sawa kwamba wewe bwana uko sahihi. Walipokuja tabiina hivyo hivyo, walipokuja maimamu hivyo hivyo, maimamu wetu wanne na wengineo katika ulama, ikhtilafu zipo. Lakini imekuwaje wakati wetu ndio iwe chuki, iwe ndio sababu ya kurudi nyuma? Pia sisi Waislamu tusifanye mambo ya amani. Watu tumeangania hizi issue ambazo ndogo ndogo isiyokuwa hata na msingi na mifano yoyote, tunaacha mambo ya maana na ya kimsingi kuyafanya, tunaangania tu si maulidi haitakiwi, sijui unaomba dua baada ya swala, sijui unafanya kadha kadha. Hatuna mahospitali ambayo anaweza kuhudumia mtu mwanaume na mwanamume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke. Hatuna shule zetu ambazo tutaweza kumsomesha mtoto vizuri asubuhi akasoma sekula yake, jioni akasoma imani yake vizuri. Hatuna sehemu ambazo za ushauri za kuonyesha mabaraza, hatuna sehemu ambazo za kusaidia misaada. Kuna watu ambao wako tofauti tofauti. Hata leo watu wanaochukua kulea orphanage, zile manyumba ya mayatima, utaona aktharia wao wanaangalia maslahi yao, wachache, lakini aktharia kwamba na yeye maisha yake yaende.
Ndio utaona kwamba wako katika sura namna hiyo. Kwa hiyo Mtume sasa anatutahadharisha katika hadithi kama hizi kwamba tuzingatie mabadiliko ya hali zetu, tusibaki kwamba sisi Uislamu wetu tu umetosheka kwa sura kama hii. La, ndio maana kuna juhudi zinafanywa. Kuna wenzetu ambao wametoka mbali huko, wao sio kama wanakuletea jipya, wanaonyesha kwamba hivi jamani, huu Uislamu wetu ni juhudi. Nyie mnajua kila kitu, lakini sisi kutoka kwetu kuja mpaka huku kuacha yote ni maana kwamba ninyi na nyie mfanye jambo kama hili toka juhudi kwa namna ambayo Mungu amekuwafikia, kwa namna ambayo Mungu amekupa kipaji hicho, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia waltakum minkum umma, waltakum minkum umma ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Umma maana yake sio kwamba sote tutakuwa katika aspect moja, tutakuwa katika mwanja moja, majali moja. Hawa watakuwa katika majali haya, hawa watakuwa katika majali haya, yani hawa watakuwa eneo hili, hawa watafanya kazi hii, hawa watasomesha, hawa watafundisha, hawa watatoa kuwaita watu, hawa watatunga vitabu, hawa watafanya kadha wa kadha. Hivyo ndio Uislamu unakwenda mbele, hawa watajenga, ndio dawa ila Allah. Lakini sasa tunashikwa fikra mpaka unafika mahala kwamba wewe Uislamu wako uje msikitini uswali, ikija Ramadhani ufunge, umemaliza. Huu ndo uhalisia ambao sasa hivi Waislamu wengi tuko nao hivyo, kwa sababu utamkuta mtu toka na miaka 30 mpaka anafika miaka 60 hali yake iko hivyo, haibadiliki. Sababu alhamdulillah, anakwenda kuswali, anarudi, ana kazi yake. Kwa hiyo hafikiri kwamba yeye ametumwa as a khalifa, kwamba yeye ni khalifa wa Mwenyezi Mungu aje kuleta solution katika huu ulimwengu, atatue matatizo ya watu, apeleke mambo mazuri mbele, apeleke katika jamii mambo yanayofaa. Hivi Mtume anatuambia hakuna fitna yoyote iliyoanzishwa isipokuwa inadumikia ajenda ya Dajjal. Kwa hiyo mambo ya fitna tunaambiwa nini? Tuyaepuke na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadithi nyingine ambayo ilipokuwa katika Mu'jam as-Saghir, katika Shu'ab al-Iman ya Baihaqi, pia At-Tabarani na wengineo, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia la tunqadanna 'ura al-islami 'urwatan 'urwatan, kwamba utavunjwa ugo. Ugo manake ngome, utavunjwa ugo wa Uislamu nguzo baada nguzo, muda baada muda, kipindi. Manake urwa ni kitu kinachokuja baada ya hichi kinakuja kingine, urwatan urwa, zama hadi zama, wakati hadi wakati, litavunjwa. Sio zinavunjika jamani, litavunjwa. Maana tunaambiwa na Mtume tuwe makini kwamba kuna watu wanakusudia maalum sana kututoa katika imani yetu, kutuvunja katika imani yetu, kutudidimiza katika imani yetu. Urwatan urwa, kullama nuqidat urwatan tathabatha nasu, kila inapovunjwa ile ngome moja, inaporudi nyuma hatua, ikivunjika watu wanajibweteka. Basi tathabata nasu lati taliha, watakuwa watu wanaenda katika awamu nyingineyo inayofuata, watakuwa namna hiyo. Awwaluhunna naqdan alhukm, ya kwanza yao kabisa kuondoshwa ni nini? Ni hukmu. Hukmu maana yake utawala, maana yake nini? Sheria. Leo na hii tunaona sasa, tuache kwamba tusiende huko mahakamani, tusiende popote. Tukiamua kutekeleza hukumu zetu sisi wenyewe, tunaambiwa hiyo bwana iko nje na human rights, iko nje na haki za kibinadamu. Haya haki za kibinadamu leo watu wanauliwa, watoto wadogo wanauliwa, kina mama wanauliwa, watu wazima Palestina, si ndio mmeweka wenyewe hizo haki za kibinadamu? Basi haki za kibinadamu Waislamu wakitaka kufanya mambo yao tu ndio ishakuwa sio haki ya kibinadamu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, awal, jambo la kwanza kabisa kuvunjwa na kupingwa nini? Alhukm. Hukumu, kitabu chenu kitakuwa hakitumiki, zile hukumu kizifanya mtavunjwa. Sasa kama tunavunjwa ni nini? Ni kujitambua sisi wenyewe, kwamba mtu ukishajitambua Uislamu wangu unataka hivi, maanake ndio uende hivyo. Sio Uislamu wangu unataka hivi, mimi sikubali bwana, nimedhulumika bwana, tena mahakamani bwana, na mimi nipate sawa bwana. Ndio tunayaona leo, kwa sababu hujajitambua. Na kwa kufanya hivyo maanake unaanzisha fitna, na fitna hiyo unatumikia ajenda ya nani? Ya Dajjal. Unatumikia ajenda ya Dajjal ambayo yeye atakusanya watu waende nao wapi? Motoni. Wa akhiruhunna, hapo zitapita nyingi hapo. Mtu sasa anatuambia manake awwaluhunna, ya kwanza kabisa ni nini? Ni naqdhul hukm. Huwa hukumu sasa haina hata nguvu, kwamba wao sasa wenyewe wakitaka kuamua mambo yao wenyewe kwa wenyewe wataambia hiyo sio haki ya binadamu, wanakumkata mtu mkono bwana, sio haki ya binadamu.
Ukamweke kule, umpe wala maharage, umpe nini, ndio hivyo. Haya, mkija upande wenu nyinyi mnafanya mnavyotaka. Haya, Waislamu wao wenyewe sasa wameona, sisi haturidhii na sheria yetu, acha twende tuwafuate kule. Unawafuata kule kule, ndio kwa hujajitambua, utatumikia ajenda za wengine. Mtu umefungisha ndoa yako msikitini, shekhe amekupa nasiha, umetoka hapo katika talaka kwa sababu kuna mali. Mali Uislamu ushaamua namna gani ya kugawana, haki ya mwanamke ni ipi? Wana kitu chao, hata ukimwacha wana kitu chao. Yule Sayyidina Hasan mtoto wa Sayyidina Ali, alikuwa Hasan Hussein. Hasan alikuwa akioa sana mpaka ule mji ukasema kwamba bwana huyu sasa asiozeshwe tena, akija mke asiozeshwe. Wanawake wakasema bwana huyu akija tutamkubalia tuoe. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa akiacha huwapa hongo kubwa sana wale wanawake, anaenda kufanya mambo yake ya maisha. Huwapa hongo kubwa sana wale wanawake, anaenda kufanya mambo ya maisha, ambayo ndio Qur'an yetu inatuambia hivyo, walilmutallaqati mataa. Na wale wenye kuacha wana kitu cha kupumbazwa, kitu cha kusaidiwa kwenye maisha yao. Leo tunaachana kwa ugomvi, mtu apewe kitu, inabidi sasa ndio mahakamani, wanakuambia pasu kwa pasu. Wakati Uislamu ilitosha kama una nyumba tano ukampa mwanamke mmoja ambaye ulimwacha, kwa sababu na yeye akajisaidia huko. Uislamu umeweka kila kitu wazi, lakini kwa kutokujitambua na kutumikia ajenda ya nani? Ya Ibilisi, ndio unakuta leo tunaona hukumu yetu haifanyi kazi. Kwa hiyo ni jukumu letu Waislamu kila mmoja kurudi. Kama utaweza kuwa ni group, basi individual watu turudi tufate hukumu yetu. Na ya mwisho Mtume sasa nini? Wa akhiruhunna as-salah, itaochanguliwa la mwisho ni swala. Swala maana yake itakuwa hakuna. Mtume anasemaje? Wa rubba musalli la khalaqa lahu, na huenda yule mwenye kuswali hana hata nasibu ya swala. La khalaqa, hana nasibu ya swala, anaswali kainama kainuka kutoka, basi ndio leo hali yetu. Mtu kapigwa tashkili kaja hapa hata hajui hata swala inaenda vipi, na kabakia hivyo hivyo, hakuchukua juhudi ya kujifunza. Tuna swali leo hayo utasikia kwenye simu huku, utasikia mara yani mambo ya kutushawishi yako mbalimbali, kwa mpaka inafika mahala swala yenyewe huna. Ndio Mtume akatuambia hivi kwamba zitakuja zama ndio hiyo hali yenu. Kwa hiyo ukipima ukiangalia, sisi hatuko hivyo, maisha yetu na hali zetu tuko hivyo. Sasa tumefikia tuko namna hiyo. Wewe mwenyewe kaa chini ufanye hesabu, tumefikia kwamba sisi ni watu ambao Mtume anatuambia awwaluhunna naqdul hukm. Tangu huko imepiganiwa hukumu, haitumiki, haitumiki, haitumiki. Zamani ilikuwa kutoa visa, swala la kutoa visa kwenye nchi ni la asiyekuwa Muislamu, ambayo inaitwa jizya. Leo limegeuka ndio nidhamu ya maisha geographically, kwamba kijiografia watu wamegawanya bara zile na nini, walikuwa na lengo mbali kwamba pia wanaonekana ndio sehemu ya uchumi, si ndio vipi? Kumbe ardhi yote ni ya Waislamu, ndio tunavyoambiwa na kitabu chetu Qur'an. Hakuna mtu ambaye atakuwa anaona wa hii ardhi isipokuwa ni Muislamu. Basi kwa Muislamu inabidi akae kwa malipo na kwa mbatano, tumpe ulinzi, tumpe, lakini alipe. Lakini imekuwa kinyume, ndio toka huko imechanguliwa hukumu. Lakini pia la mwisho wake, la mwisho kabisa, yatapita mengi hapa ambao wakati hautoshezi kutueleza. Tukiwasiika kwa kuwa tunaendelea na topic yetu, tutaeleza akhiru as-salah, swala itakuwa haipo. Ndio tunapata taabu leo. Swala yetu inatakiwa tuzuilie na mambo mabaya, lakini wewe utaswali, unasengenya wewe, unateta wewe, unadhulumu wewe, unakalia mali za watu wewe, unajiabarisha kwa kile cheo chako wewe, na wewe unakuja kuswali. Ndio Mtume akatuambia kwamba waruba musalli la khalaqa lahu, huenda yule mwenye kuswali pia hana nasibu yoyote katika kile anachoswali. Kwa hiyo turudini Waislamu katika Uislamu wetu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia katika kukamilisha kwamba awwal fitan, mwanzo kabisa ya fitna ni qatlu Uthman bin Affan, wa akhiru fitan khuruju Dajjal. Katika hadithi ambayo ipo katika vitabu Nubdhatu Sughra na pia Tarikh al-Baghdadi ameitaja riwaya kama hiyo na wengineo katika wapokezi wa hadithi ambao nini isnadi zake zinakubalika, kwamba Mtume anasema fitna ya kwanza kabisa ni kuuliwa nani? Sayyidina Uthman. Na hilo limefanyika, Sayyidina Uthman ameuliwa. Fitna ya kwanza watu watamwagika hapo, itakuwa kadha, khilafa ikaanza hapo kubaika. Sayyidina Ali akajitahidi naye ile fitna ikaendelea vile vile, kwa sababu tawala Sayyidina Abubakar kwa salama, Sayyidina Umar salama, Alipotawala na Uthmani kaanza kisha kwanza akauliwa, alipokuja na Sayyidina Ali maendeleo yakaendelea. Afu ya mwisho kabisa anatuambia ni kuja huyu dhuhuru Dajjal, kuja Dajjal. Sasa Dajjal sasa hivi ndio yuko around, haja mwenyewe tu physical, lakini kuna ajenda zake chungu mzima zipo zinatushawishi sisi tuufuate na tutoke katika daira ya Uislamu wetu, kutokana na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuna fitna yoyote isipokuwa ina muungano na Dajjal. Sasa na Dajjal ndio wa mwisho kuja, maana dunia imeisha. Sasa hivi watu wana kama chembelecho cha Waswahili wanakuambia, watu wanakifuta kiama kwa kamba jamani. Maana yake wanafanya mambo leo hii kuna mke la sanamu. Oh, si Mtume sana anatuambia tazajul waluda alwaduda, leo limegunduliwa sanamu kwamba watu wabajeti maisha. Lishagunduliwa ile sanamu, ndio kama mkeo. Wanaje tena kupata tabu huyo mke, si mahari kulisha na nini. Wewe kaza kulichaji pale, ukishachaji huduma zote zinaendelea. Watu kufika mbali sana kwa hii teknolojia. Sasa kama hatujasomeshana haya, hatujarudi kuisoma fiqh tahawulati, tutazama tunapotea, tunapotea. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah tuwe wenye kuzindukana. Topiki itakayokuja ni kuonyesha kwamba sasa Mtume sallallahu aliyazungumzia mambo kabla ya utume wake mpaka kufikia Nabii Allah Adam, na alizungumzia mambo baada ya utume wake mpaka kufikia hivi wewe na mimi na kizazi ambacho kitachokuja ambao kusimama kiyama, ili tuone katika kuzungumzia hatufungamani na zama zetu, tuweze kuzindukana, tuweze kujitetea. Na kila mmoja ni mas'ul, sio kwamba ni khatibu tu au shekhe fulani. Sote tuko hapa tunaosikiliza, tunaokumbushana, wote ni mas'ul. Uplay part yako kwa kile Mungu alichokujalia. Wewe una uwezo wa hichi, kifanye hapo hapo. Una uwezo wa stage kubwa, fanya. Huna uwezo wa stage kubwa, basi hiyo leo ndogo ufanye hapa hapa. Mwenyezi Mungu kwa sababu anajua unatakiwa ufanye chochote kwa ajili ya nini? Ya jamii yako. Mwenyezi Mungu atujalie na wao yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha.
Amen.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ya awwal awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim masakin wa ya arhamar rahimin wa ya salam sallimna muslimin wa ya salam sallimna muslimin wa ya salam sallimna muslimin, khususan ikhwana fi Palestine. Allahumma hlik a'da'ana a'da'a ad-din واختمنا بخير منك يا ارحم الراحمين. صلى الله على سيدنا